Maybe hebu nikuulize, kuna mtu maybe ako willing kusupport. Umesema mambo ya kusupport.
Kusupport.
Kuna mtu ako willing kusupport in your business na but this is not your type. Sasa unasema kuna watu wanasemanga me I like this and this and I do this and this, so it's not a type, maybe ako willing to support. So how do you handle such a case?
Oh my God. Kukifika hapo unaanza kusema ati this is not my type, hapo ndo nini inaingianga akili ya umaskini. Hapo sasa, hapo ndo akili ya umaskini inaingianga.
So wale wa not my type nini maskini?
Sasa wale watu wanasemanga you are not my type, ukipata labda mtu anataka kukusupport, unasema huyu si type yangu. By the way, your type labda ana kitu nanipata na umepata mwenye si type yako ambaye ako willing kukusaidia. Mbona usifuate kwa huyu mtu anakusaidia, acha kufuata huyu mwenye anakusaidia, mwenye akusaidii?
Sasa like yani like sija unasema like hata kama ni wa type na kusaidia.
Wacha, mie naweza wa advice, wacha kwanza, wacha kwanza, hiyo ingine, hiyo zingine zitakuja baadaye, but for now just keep it aside.
Utasema you are type alafu uishi maskini hapo.
Yeah. Na hiyo si mbaya. Na hiyo ni mbaya. Uko unasema kila wakati ati mimi, utakuwa unaona maneno mazuri kwa wenzako. Unaona mtu kazi yako ni kujaji mwingine, unamuona huyu ako na kazi yake labda huyu amewekewa. Kwani wewe ulikuwa wapi usiekewe?
Wenyewe.
Yeah. So lazima utumie opportunity ambayo uko nayo. Unless utakuwa unaona magari kwa wenzako. Yeah.
We, sasa unajua kuna especially wale watu young sana, umri kama yangu. Unajua wale watu young, umri kama yangu, unapata kakitu nao hawana.
So mimi naweza kwambia umri kama wako ambaye hawana kakitu, wewe kati kando.
Unajua ni vigumu kupata mtu age kama yangu ako na Ama kupata ako na pesa.
ni vigumu.
So unapata wale watu wako na ile wengine ndio wale ndio wako na pesa mingi. Sasa unakuta huyo ndio ako na ability hata kupokea kishopu kikubwa. Na mimi kuna jamaa mwingine naye hapa amenoti kadem ndio aka anasema aka ni kasafi. Sasa nao majamaa sasa apart from sasa a leader point of view, huyo jamaa nao utamwambia aje mwenye sasa kama mimi najua bado nahitaji kufanya shughuli, nahitaji
Utamwambia ndio Ndio ukuwe stable.
nahitaji kufanya shughuli kidogo pale. Hata kwa mambo ya kawaida shughuli lazima ifanyike juu it's kawaida ya mwili. Sasa nitasaidika aje?
Oh, wakati wa mwili sasa ni sasa hapo ndio inaingilia pande wa sharp girl. Hapo sasa utakuwa na wa mwili na wa mfuko.
Mtakatwa kichwa, let me tell you. Mtakatwa kichwa. Juu sasa how do you expect this man mwenye amekuwa akikusupport, then I find out that you are not loyal?
Okay. Mimi naweza sema kivyangu, kama ni mimi naweza advise mtu. Kwanza huyo ambaye unasema ni type yako, we mweke kando kwanza kidogo. Kesho ambayo utakuwa maybe umekaa umefaulu, sasa rudi utafute type yako sasa. Lakini focus sahi na ule mwenye anakusaidia. Hiyo ndio naweza kukuambia. Ule type yako wewe mweke kando. Hakuna mahali anaenda. Utarudi baadaye ukuje ufanye nini? Umtafute.
Ukiwa umefaulu.
Ukiwa umefaulu. Yenye ambaye unajua huyu mtu huyu ashanisaidia, hakuna pali tena nitarudi kwa huyu mtu ambaye mfanye nini? Amenisaidia.
Sasa kuna hao wanaume wenye wanapenda kusaidiwa na mademu. Najua wanaume wengi wanapenda kusaidiwa na mademu sana. Wanapenda tu kusaidiwa na mademu, kazi yao ni kufuatana na mademu kwa klabu wapi, wakinunuliwa pombe. Na mimi hiyo type yako, alafu sasa
Sasa hapo ndo unapata ule mwenye arika yako, tuseme hivyo, ule mwenye arika yako ambaye anataka mambo kama ya klabu, unataka sasa wewe kama ita depend na wewe, lakini sasa hapo hivyo ndo wasichana wengi wanaanguka mtihani, kwa sababu utapata bado hujafika mahali unataka, lakini unataka kwenda kusupport huyu nani, huyu type yako. Hapo ndo utapata umejikata. Huyu mtu atakuja ajue tu kuwa kuna huyu mtu mwingine ambaye unaenda naye klabu ama ambaye mtu unamnunulia pombe, which is unatumia ile pesa ya ule kununulia huyu nini Kununulia huyu pombe. Hapo sasa ndo unajichanganya.
Yeah, like msichana hawezi jifanyia kazi yeye mwenyewe akuwe na pesa zake without expecting kusapotiwa na mtu?
Kunao, but ni ngumu. Iko.
Yani, so hata hao watu wanatupigia mbwembe huku town lazima kuna mahali wanatoa pesa.
Iko, lakini Siwezi sema lazima, lakini 99%.
99%.
Oh, by the way, kuna msemo, kuna nini nasema, hata eri uone, eri mwanaume ambaye utamuona na pikipiki yake, lakini ukiona msichana na Range Rover hawezi endana.
We. Hiyo naye ni kali, hiyo naye ni kali. So like, hey, wanaume hebu niwaambie, aki usijai jaribu kujicompare na wasichana.
Usijaribu.
Eh, hata siku moja.
Usijaribu. Eh, hata mimi hapa hivi. Naweza kukuambia for free.
Eh, hata wewe hapo usijaribu kujicompare.
Utaumia.
Utaumia vibaya sana.
Yeah. Kwa sababu mwanaume anatumia jasho lake. Dem, unajua sisi tuna favor na ulimwengu tu inakufavor. Oh, unasema mimi naweza keti kwa nyumba. Kuna mwingine anabahatika kuketi tu kwa nyumba, anapata pesa kwa ameketi. Jamaa umeamka 5, umeenda ukapiga baridi. Unang'ang'ana. Ile 500 ambia mimi naweza pata hata mara 20 nikuwa nimeketi, wewe umeitafutia kwa siku mzima. Sasa hapo naweza advise mtu usijicompare na mademu.
Usijicompare na msichana in any way.
Yeah, don't. Hata we ABISTAR.
Hey, sasa mimi nitajaribu kujicompare aje na hata ndio najaribu kusurvive?
Siwezi sema tunajaribu. Kivyangu mimi nikikuambia wewe unaona watu tofauti, watu unapata client tofauti, si ndio? Sasa kuna ule mwingine atakuja ustuke ndani yako kimoyomoyo, shangae, ai, kwani mimi ni nini sifanyi huyu? Oh, unaona huyu mtu anakuja kila wakati anaangusha hapa mapesa. Sasa usije ukajipa hiyo mawazo. Huwezi jicompare reality, but kimawazo utaenda unajiuliza maswali. Usijiulize maswali. Yeah.
Hii hiyo nayo ni ukweli. Kwambia umesaidia watu wengi sana. Umesaidia watu wengi sana. Kama watu wanasikia hiyo conversation yetu na waulize maswali ambaye nitaweza kuuliza na Nanyuki mfine mambo ya social life. Hebu nikuulize kitu. Wasichana ni watu wepesi, unapata sengine anapatana na mtu na hata maybe ana sahau na mwenye alikuwa naye automatically hapo hapo.
Yeah, kuna watu wa aina hiyo. Ni kwa sababu ya msichana ni rahisi sana kusahau. Sekunde. Ni pesa tu. Pesa tu.
Pesa tu inakufanya unasahau kila kitu.
Yeah, Unasahau.
We.
Nilikuwa na wewe jana, asubuhi nimeamka niko na kitu ingine. Na nakusahau vizuri sana. Ndio hapo tena inakujilia kuwa usiji nini na mwanamke. Yeah.
Na kuna wanaume wenye wanasema kwamba huyu wangu hawezi niacha. So hakuna mtu hawezi achwa.
Hakuna.
As long where unaona unaweza achwa wewe? Wewe ndio unaongea na wewe. Unaweza achwa? Yaani like hakuna mtu hawezi achwa.
Hakuna mtu hawezi achwa.
So una mtu ambaye ana yani you, kama these days generation yetu, if you want to keep maybe a relationship, wewe tafuta pesa.
Wewe tafuta pesa. Hiyo ingine tunaweza kujisaidia nayo.
Utajipanga nayo.
Eh, utajipanga nayo. Sasa hii nini technology iko high sana. Yeah.
We.
Pesa tu.
We. We, hiyo ni kali. We ni kali sana. Sasa wewe nikuulize, like what if now you have like umekuwa ukirun business yenye umekuwa ukikuwa supported nayo, umepata msee mwingine mwenye ako better more than the one you have, and this somebody amekusupport kwa this business, how do you go by that? Na because maybe hiyo msee anaweza kuuliza, "This business is mine, mi ndio nimekusupport, kama you want," ama nakwambia hata sitakusupport tena, endelea. Alafu huyu mwingine nao umepika anakuwa iko serious anakuacha.
Sasa hapo ndo unafaa utumie akili. Ili fike mahali mtu ameanza kukuambia ati hakutaki, unakuanga umeona.
Hakuna, unajua tena wanaume wanakuanga wazuri, ni wabaya na ni wazuri. Mwanaume hawezi kuamka tu siku moja akwambia anaamka anaenda. No. Huyu mwanaume anakuanga amekuonesha tu red flag. Anaanza kukuonyesha tu vituko vituko. Kitambo hiyo vituko vituko ikuwe imekuja, we unafaa kuwa umejipanga. Umejipanga. Ndio unapatanga mtu leo alikuwa tajiri ama tuseme for example msichana. Msichana jana mlikuwa mnaona huyu msichana alikuwa anaenda vizuri sana. Baada ya wiki 2 msichana mnashangaa la. Kwa hiyo msichana amefanyikiwa na nini? Huyu msichana hakutumia akili. Aliona red flag kwa mwanaume, aliona tu mwanaume alimpea sign na hakutumia akili. Akamkia akaambiwa wewe hapana sikutaki, wewe ukaenda kwa ule mtu mwingine ambaye naye hakutaki. Utaishia nini? Utaishia umeshindwa kulipa rent, unarudi ushago.